Katika sherehe ya kuzaliwa maarufu kama Happy Birthday ya mtoto wa Nandy pamoja na Billnass, moja kati ya kitu ambacho kilichowashangaza wengi sana, kilichozua gumzo, kilitoka kwa mwanadada Elizabeth Michael ambaye aliwashangaza watu wengi kiufupi. Katika video hii nimekusogezea moja kati ya taarifa au tukio ambalo watu wengi sana hawakuliona na hawakufikiria kama hilo tukio basi limefanyika na yeye mwenyewe Elizabeth Michael. Watu wengi sana walishangaa sana, lakini kiufupi iliwashangaza watu wengi sana kutoka kwa Elizabeth Michael. Watu wengi hawakutegemea, hili lilikuwa ni balaa zito. Basi nimekusogezea video hapa ambapo utaitazama, basi nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Focus na mimi naitwa Paul. Kicha mzingi tu nikualike, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha baada ya mimi kuongea hapa nitakusogezea moja kati ya taarifa ambayo utaitazama, moja ya kitu ambacho kiufupi kiliwashangaza watu wengi sana. Utasikiliza kwa makini namna jinsi ambavyo mambo yalivyokwenda na tukio zima lilivyotokea. Kitu msingi ni kukwambia tu kwamba naomba uweze kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates kamili, lakini pia kujua kile ambacho kinachoendelea katika story mbalimbali ambazo nimekuwa nikizitoa hapa. Ni mimi mwenyewe hapa, dondosha neno lolote lile, toa comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nisikilize kwa makini kile ambacho kimewashangaza watu wengi. Na kusogezea taarifa hapa, bonyeza neno subscribe kisha taarifa hii hapa.
Jamani, event ya jana mmeiona, ilifana, watu wamealikwa wakaalikika, mastaa wengi wamehudhuria. Jamani, hiyo ndo faida ya kuwa unahudhuria events za wenzako. Lakini sasa wachambuzi, tuingie kazini. Nyie, hivi mmemwona Elizabeth Michael? Mimi ndo maana namsemaga binti anajielewa. Kwa nini mimi sio shabiki wa Lulu jamani? Turudisheni utimu, mimi shabiki wa Lulu. Yaani kama mzungu unajua unavaa nini na wapi na kwa nini uvae hivyo. Sijui mnanielewa. Unajua nimeshaangalia mastaa wengi wanajificha kwenye mavazi ya kushonewa shonewa bure bure haya, kwamba nitakutag nitakutangaza, alafu unakuta anapania kitu ambacho sio cha kupania. Mwangalieni Elizabeth Michael amehudhuria event. Unawacha watu, wapeni watoto nafasi waonyeshe fashion show, wapendeze kwenye birthday. Wewe tena unavaa nguo ya kutaka tena kushindana tena kwenye event ya mtoto. Jamani, birthday tena birthday to you. Kweli? Au ni tuna uhaba wa event? Jamani, hebu makampuni, mtu jamani, kama una uwezo, hebu andaa event kwa ajili ya fashion, watu waonyeshe fashion. Hapo uchange nguo uwezavyo. Lakini sio birthday unabadilisha nguo mara. Kuna mtu kabadilisha nguo mara mbili. Mama wa mtoto mwenye birthday hajabadilisha nguo mara mbili, yeye kabadilisha nguo mara mbili. Birthday tu ya mtoto. Ha, jamani, je, hao wasanii wetu hawanaga nayo kazi za kufanya jamani. Mimi mbona naona kama mimi mambo ni mengi. Au unakaa unawaza event, hebu fikiria kama kuna event tatu unatakiwa uhudhurie zote. Unahangaika na event moja kiasi hiki. Mbona naona kama kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunafanya zaidi. Kuna event sio za kupania guys. Birthday ya mtoto huwezi kuvaa nguo ukabadilisha mara mbili. Birthday ya mtoto una boost nyonyo, unakaa mmekaa wengine mmekakamaa, hamwezi hata kujigusa kwa sababu mmevaa nguo ambazo yani zimewabana. Kama mlikuwa mnakuja kuonyesha fashion show. By the way, event ilikuwa nzuri. Watu mmealikwa mkaalikika na mlipendeza. Mlipendeza, lakini jua unavaa nini na wapi na kwa nini uvae hivyo. Yaani usivae vae tu kwa sababu maybe una hela ya kununua kuchukua nguo yoyote au maybe unashonewa bure. Jamani, tuwe kama wazungu, tubadilike Tanzania. Unajua bila kusema hivi mambo hayabadiliki. Next event mtaona watu wanafanya mabadiliko. Ndio maana tunasema, hatusemi kwamba nikikaa kale nikiongea hapa.